Moja kati ya vipindi bora sana katika maisha ni kipindi cha ujana. Hiki ni kipindi ambacho kipo katikati ya kipindi cha utoto na kipindi cha utu uzima. Hiki ni kipindi muhimu sana kwa sababu ndicho kipindi ambacho binadamu anakuwa katika kiwango bora kabisa katika viwango vyake ambavyo amewahi kuwa navyo. Na hasa kwa habari ya uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kutumia nguvu, uwezo wa kutumia akili, kasi na vitu vingine. Kwa ni kipindi ambacho mwanadamu anaweza akakitumia vizuri kufanikiwa, na endapo atakitumia vibaya, kipindi hiki kinaweza kikahatarisha kesho yake. Ni kipindi muhimu kwa sababu ndicho kipindi ambacho kinaunganisha kati ya daraja la watoto na daraja la watu wazima. Mtu anayekuwa katikati ili kubridge hicho kipindi, anakuwa kubridge hiyo gap iliyoko kati ya watoto na watu wazima, anakuwa anaitwa kijana. Katika kipindi hiki cha ujana yapo maamuzi ambayo ni muhimu kuyafanya ili kuelekea kwenye mafanikio. Sasa leo nataka tuongelee maamuzi makubwa matatu ambayo ni muhimu kuyafanya katika kipindi cha ujana. Narudia, nataka tuongelee maamuzi makubwa matatu ambayo ni muhimu kuyafanya unapokuwa katika kipindi cha ujana. Maamuzi ya kwanza ambayo ni muhimu sana kuyafanya unapokuwa katika kipindi cha ujana ni maamuzi ya unataka utambulike, ujulikane kwa jambo gani. Unataka utambulike au ujulikane kwa jambo gani. Katika kipindi cha ujana ndo kipindi ambacho ni muhimu, ambacho kinatengeneza kesho yako. Ni kipindi ambacho tayari akili imekomaa, tunasema una mental maturity imefika kwenye kiwango bora zaidi. Na baada ya hapo tunajua kwamba unaanza kuingia kwenye retardation, kipindi cha kuporomoka katika uwezo wa kufikiri na kuangalia na kujudge baadhi ya vitu. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha ujana ndicho kipindi ambacho unatakiwa kuamua unataka utambulike katika swala gani au katika jambo gani. Mtu anapokutaja jina lako, dunia ifahamu kwamba unataka kuwa mtu wa namna gani. Kwa nini ni muhimu kuamua katika kipindi hiki utambulike kwa jambo hilo? Kwa sababu uwekezaji wa nguvu unategemea na namna ambavyo umechagua wewe tukutambue katika jambo gani. Kwa kadri ambavyo utaamua kwamba unataka kutambulika kama academician, mtaalam, msomi, mtu ambaye anafundisha wengine, mwanazuoni, maanake utawekeza nguvu kubwa katika kipindi hiki ili kuelekea huko, na maisha yako yaliyosalia yatakuwa yanaelekea katika eneo hilo. Utakapoamua kutambulika kama mwanamichezo katika eneo ambalo utakuwa umeamua, maanake utachagua kuelekea kwenye mchezo ambao umeuchagua ili uweze kutambulika kwenye eneo hilo. Utakapoamua kutambulika kama mwana vyovyote utakavyokuwa umechagua, maanake ni kipindi muhimu na kizuri zaidi ili uweze kutambulika. Huwa nilipojaribu kufuatilia historia ya mtu mmoja Mwafrika, Aliko Dangote Alhaji, niligundua kwamba katika miaka ya 20 tayari alikuwa ameamua kujiwekeza na kujitambulisha kama mfanyabiashara. Na kwa kipindi hicho cha miaka 20 na aliamua kutembea mpaka leo ni moja kati ya matajiri wakubwa wanaotambulika Afrika. Nini aliamua kuanza mapema akiwa bado kijana, akiwa bado na nguvu, na leo kile kipindi alichoamua kufanya maamuzi kinambeba. Maamuzi ya pili ambayo ni muhimu uyafanye katika kipindi hiki cha ujana na yanaweza yakakusaidia au yatakusaidia sana ni maamuzi kuhusu ndoa. Ni maamuzi muhimu sana ambayo lazima ujifunze na kuamua kuchukua hatua muhimu sana za kuamua kwamba utaamua kuoa au utaamua kuishi bila kuoa. Na kama utaamua kwamba utaoa, unamuoa mtu wa aina gani? Ni muhimu sana. Kwa mfano, kwenye nchi kama Amerika, sio kila mtu anafaa kuwa rais. Unapotaka kuwa rais, moja kati ya vitu ambavyo wataviangalia pia ni aina ya mwanamke uliye naye na uwezo wake wa kichwani. Na hii nafikiri ilianzia kwa Theodore Roosevelt, yule aliyewahi kuwa rais wa 26 wa Marekani, wakati ambapo alikuwa ilifikia hatua akaugua, na moja kati ya vitu ambavyo vilimsaidia ni mwanamke aliyekuwa naye uwezo wake. Kwa hiyo unapoamua kutaka kwenda kwenye uelekeo unaotaka kwenda, unahitaji pia kuchagua aina ya mtu anayehitaji kuwa msaidizi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndiye mtu utakayekuwa naye siku zote. Atakuwa mshauri wako, atakuwa rafiki yako, atakuwa mtu ambaye utakuwa unaongea naye mara kwa mara kuliko watu wengine. Katika mazingira namna hiyo, unatakiwa kuwa mtu ambaye pia mnaendana kwenye namna ya falsafa na jinsi mnavyofikiri. Huwezi ukachukua tu aina ya mtu ambaye unataka, mtu yeyote ambaye unadhani kwamba anaweza akawa na wewe. Katika maamuzi hayo ya ndoa pia ni muhimu ukaamua kwamba ni lini unahitaji kuoa. Na unapoamua kwamba ni lini, maanake itakusaidia kwenda katika maamuzi hayo kwenye jambo la tatu, unahitaji kuoa ukiwa umefika katika kiwango gani. Hili la tatu pia ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu unapooa unaingia kwenye majukumu mapya. Kuna vitu ambavyo kama haukubahatika kuvifanya na kuvitekeleza vizuri kabla haujaingia katika ndoa, inaweza ikawa ni ngumu sana kuvitekeleza kwa ufanisi. Pamoja na kwamba mwanamke anakuja ili kukusaidia au mwanaume anakuja ili muweze kusaidiana kufika sehemu fulani, lakini mnapoingia kwenye ndoa kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea na yakawazuia kwenda. Kwa ni muhimu sana unapokuwa bado kijana uweze kujua mapema.
Jua saizi wakati bado unasoma, jua saizi wakati bado uko shule, jua saizi wakati ambapo tu ndo umeanza kazi, kwamba unahitaji kuoa utakapokuwa umefika kwenye kiwango gani. Inawezekana ni kiwango cha elimu, inawezekana ni kiwango cha mafanikio ambayo unafikiria katika hatua yoyote, inawezekana kwa vyovyote vile, lakini ujue kwamba maamuzi haya ya pili yatakuhitaji vitu hivyo vitatu. Nataka kumwoa nani? Maanake aina ya mtu ambaye nataka kuwa naye, nataka kuoa lini, na ninataka kuoa wakati ambapo mimi binafsi nimefikia wapi na yeye anaweza kuwa amefikia wapi. Maamuzi ya tatu muhimu ambayo unahitaji pia kuyafanya, unahitaji kujifunza kwamba ni nani ambaye ninahitaji kumfuatilia na kujifunza kwake. Akili yetu na maisha ya mwanadamu vina uhusiano sana na vile ambavyo unaingiza kichwani. Elimu ambayo unaipata, kila ambacho unaweka kichwani kwako kinaamua sana aina ya mtu utakayekuwa. Na ukitaka kujua unataka kuwa aina ya mtu gani, angalia watu unaowafuatilia. Watu ambao unawafuatilia wana nafasi kubwa sana ya kubadilisha au kutengeneza picha ya maisha yako kule unakotaka kwenda. Tuko vile au tunafanana na aina ya watu ambao tunashabiana nao. Wazungu wanasema, show me your friends and I'll tell your character. Nionyeshe au niambie watu gani ambao ni rafiki zako na mimi nitasema aina ya tabia yako ambayo utakuwa nayo. Au nionyeshe aina ya watu ambao unawafuatilia, watu ambao unawakaribia sana, na mimi nitakwambia kwamba baada ya muda fulani utakuja kuwa mtu wa aina fulani. Kwa wale ambao unawafuatilia sana, kuna vitu ambavyo wanaweka ndani yako kwa namna ambavyo bila kutegemea au bila kujua utajikuta unaanza kufanana na wao. Kwa hiyo kadri ambavyo unawafuatilia ndivyo ambavyo utakuja kuwa kesho. Nimekwambia maamuzi matatu ambayo ni muhimu kuyafanya unapokuwa kijana. Jambo la kwanza ni muhimu uchague mapema unataka utambulike kwa namna gani, uitwe jina gani au uwe nani baadaye. Aina ya pili, maamuzi yanayohusu maisha yako ya ndoa na familia. Ni muhimu sana kwenye kipindi hicho na nimesema vitu vitatu. Na maamuzi ya mwisho ni nani ambaye au ambao unaamua kuwafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo wanakuwekea kichwani ndivyo ambavyo vitakuja kuamua aina ya mtu atakayekuja kuwa baadaye. Nakushukuru kwa kunifuatilia. Karibu, unaweza uka like au kucomment.